Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameutaka uongozi wa TRC Dodoma kuongeza mashine za ukaguzi wa risiti ya malipo kwa abiria na kutatua kero ya msongamano wa abiria pindi wanapotoka stesheni. Senyamule amesema hayo alipotembelea stesheni kuu ya usafiri wa reli ya kisasa SGR na kushuhudia malalamiko ya abiria ya upotezaji wa muda kutokana na uhaba wa mashine ya kukagua risiti za malipo pindi wanapotoka katika stesheni hiyo.
Naona kuna improvement ndogo, japo bado changamoto zipo kubwa. Improvement ninazoziona ni kama mbili. Moja ni ya watu kuendelea sasa kupaki hapa kwa huo utaratibu kidogo, lakini nyingine ni kuwa madereva sasa wameanza kujua umuhimu wa kukata tiketi mapema badala ya kukata wakati wa kutoka, zile ambazo zinawafanya zinawaruhusu wao kutoka. Kwa hiyo tupongeze TRC kwa juhudi hizo, lakini bado wana abiria wengi wanalalamika kwa sababu wanatumia masaa 3 kuja na SGR ili kuokoa muda, lakini wakifika hapa tena wanatumia, tumepima hapa tumeona kama takriban dakika 41 toka wa kwanza alipotoka mpaka gari ya mwisho. Sasa hadi dakika 15 wale wa kwanza wanafurahi kwa sababu muda haujawa mrefu. Lakini abiria anayeanza kutoka au gari inaanza kutoka kuanzia dakika 16 na 20 na 30 mpaka 40 lazima ajione kuwa amekaa muda mrefu. Fikiria dakika 40 ni hapa hadi labda karibia hata Morogoro angekuwa ameshafika kwa mwendo wa SGR ambayo alikuwa anapanda ili aokoe muda. Kwa hiyo bado tuna vitu vya kufanya hapa ili huo muda ambao wameuokoa kwa kupanda SGR pia tuuokoe wakifika hapa, tusiwe tena kikwazo cha wao kuongeza masaa ya kuchelewa wakifika kwenye station. Kila mtu anaona hapa hizi njia mbili za kutokea zinachelewesha.
Yes.
Yaani unaona kabisa akitoka kule wanatoka, lakini kuna foleni ndefu, lakini panapochelewesha foleni ni hapa pa kutokea. Wakitoka nje ya hapa tena wanaenda kwa haraka sana. Na hapa ni jukumu la wenzetu wa TRC. Niendelee kuomba kuwa kuelekeza sasa nyie ambao mko hapa mwasiliane na makao makuu. Hizi mashine mmesema mna mpango wa kuziongeza, lakini mpango hauwasaidii abiria. Kinachowasaidia abiria ni hizi mashine kuweko eneo hili la station. Kwa sasa kama ni mpango ubadilishwe uwe halisi na ufanyike kwa haraka, ili hizi mashine 5 tunazotegemea kuziona hapa zitasaidia watu hao watoke haraka. Tofauti ya kwetu na maeneo mengine ambayo yana idadi ya magari hii ni kwamba hapa anaingia kwa muda mmoja, inatoka kwa muda mmoja. Kwa lazima sisi tuwe na utaratibu usiofanana na wengine, kwa maana ya dakika chache sana watu wanatoka wote, tena tunakaa hatuna abiria kwa masaa 3, tena wanakuja wanatoka kwa muda mmoja. Kwa hiyo lazima tuipe uzito hiyo ya kutoka kwa muda mmoja kwa uzito wake na uhalisia jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi niseme hiki kifanyeni haraka, kimekuwa ni kero kwa wananchi wengi hapa, wanafika wanalalamika, lakini tumepokea na pia viongozi wetu ambao pia wanakutana na kero hizi za malalamiko ya wananchi. Lakini tumeona hata mtu akija anamwaisha mgonjwa mmoja hapa anaenda Benjamin Mkapa, sasa kawai train anakuja hapa anakaa dakika 40 tena akiwa hajafika Benjamin Mkapa, na mgonjwa yule hada anahitaji matibabu ya haraka. Kwa hiyo tufanye hicho kitu kwa haraka sana. Tumeambiwa juu ya teknoloji, nayo tuifanye, inapowezekana kubadilika ibadilike, lakini kikubwa kwa sasa ziongezwe hizi mashine ili ziwe haraka, alafu tuone kabisa kila mtu atoke kwa haraka yake na waweze kutimiza wajibu wao. Niye mnatuambia dakika 15 wanatakiwa abiria wote watoke hapa, pabaki ni hadithi kwa kulikuwa na treni imefika. Lakini sasa takriban hata huenda ni lisali moja, maana leo tuko hapa, huenda hata wenzetu wamejitahidi kuharakisha harakisha kwa sababu wanatuona, lakini huenda wako nao hata saa moja hapa. Kwa hiyo hilo tulirekebishe haraka, wakati taratibu zingine za kupanua barabara na nyingine zinaendelea, lakini hili liwe la kwanza kwa sababu sasa hivi kero kubwa iko hapa kwenye sehemu ya kutoka. Najua iko mipango mingi, lakini mpango wa kwanza ambao tunataka tuone utekelezaji ni huu, wakati mipango mingine inaendelea.
Ticket hivi kuna haja ya kutumia mfumo wa kisasa zaidi ambao akishalipia kule, mradi system imemtambua, basi gari ije hapa ipigwe picha tu kwenye skana, gate lifunguke aweze kwenda. Maboresho yakifanyika kwa sehemu kubwa sana hii kero itakuwa imeondoka. Lakini na pia ambapo pia tumeliobserve ni Moja, kuwa na muhimu wa kuwa na geti la VIP, lakini pili kutambua dharura. Nadhani kulikuwa na mmoja amesema kuna mgonjwa sio kwenye gari na nini. Kwa kama kuna uwezekano wakati wanasafiri wanakuja na kuna utambuzi wa watu wenye ugonjwa, tungeweza kuwasaidia wasikae kwenye foleni kwa muda mrefu, wakaweza kusaidiwa wakaondoka. Lakini la mwisho nafikiri ni exits. Kwa kuwa watu wameshalipa na wana tickets, hakuna ulazima sana watokee kwenye geti moja. Kila kwenye viwanja vya ndege wanakuambia wana boarding gate 1 mpaka 5, exit 1 mpaka ngapi. Kwa hiyo pia tuna mageti mengi zaidi ya kuwatolea watu wasitoke katika exit moja tu peke yake.
Kupitia ziara hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dodoma katika stesheni ya Samia imeonekana muingiliano wa watu, magari pamoja na wafanyabiashara pindi abiria wanaposhuka katika stesheni hiyo imekuwa moja ya sababu ya msongamano unaopelekea foleni na kukwamisha abiria kutoka kwa wakati.